Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF siku ya leo wameweza kuchezesha draw kwa ajili ya hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo draw hii ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi kutokana na jinsi ambavyo vilabu vya Tanzania Simba na Yanga viliweza kupenya mpaka hatua ya robo fainali wakitokea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni draw ambayo kila mtu alikuwa akisubiria kwa hamu kuona Simba anakwenda kukutana na nani katika robo fainali, Yanga Sports Club anakwenda kukutana na nani katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu, huku Tanzania ikiweka rekodi ya kuwa nchi pekee ambayo imeweza kupeleka vilabu viwili katika hatua ya robo fainali. Sasa fahamu draw hii tunashuhudia imechezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu yaliyopo pale nchini Misri, Cairo. Na kwa upande mwingine tunashuhudia Simba Sports Club wao tunaona walimaliza katika kundi B ambapo Simba alimaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona katika upangaji wa makundi lazima Simba angekutana na mshindi wa kwanza kutokea kundi A, C au D. Na Yanga tunaona kwa upande wake yeye alimaliza nafasi ya pili katika kundi D. Kwa hiyo mpinzani wake ni kinara kutokea katika kundi A, kundi C ama kundi B. Kwa hiyo tunaona kupitia draw hii kwa upande mwingine tayari tumeshafahamu kila mmoja anakwenda kukutana nani. Sasa kabla ya kwenda kuifahamu draw, basi fahamu kwa upande wa klabu ambazo ziliweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola, Esperance Sportive kutokea Tunisia, Al Ahly kutokea nchini Misri na Young Africans ama Yanga kutokea nchini Tanzania. Hivyo ndivyo vilabu 8 ambavyo vimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya draw kuchezeshwa, tunaona kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu wao wametokea katika nafasi ya pili katika kundi ili D, basi mpinzani wake anatokea kundi A, kundi B ama kundi C, tena wale ambao wameongoza kundi hilo, ambapo kwa upande wa kundi A alikuwa ni Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas ama Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola. Sasa fahamu klabu ya soka ya Yanga katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika wameangukia kupangwa na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Na tunaona kwa upande mwingine mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns itachezwa tarehe 29 mpaka tarehe 30 mwezi March 2024, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Na Yanga wakimaliza mchezo huu wa mkondo wa kwanza wataelekea Afrika ya Kusini, ambapo tarehe 5 mpaka tarehe 6 watacheza mechi ya marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns, na mara baada ya hapo kikosi hiko kama kitakuwa kimetinga hatua ya nusu fainali, basi moja kwa moja watakuwa wamepeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini kwa upande wa draw nyingine ambayo ni ya robo fainali ni Simba Sports Club, ambapo Simba yeye ametoka katika nafasi ya pili katika kundi B. Kwa hiyo mpinzani wake ni kinara kutokea kundi A ambaye alikuwa ni Mamelodi Sundowns ambaye ameangukia kwa Yanga, ama klabu ya soka ya Al Ahly ambaye alikuwa ni kinara katika kundi D, ama klabu ya Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba wao wameweza kupangiwa klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Al Ahly ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba mechi yake ya kwanza naye ataanzia nyumbani. Mechi inaweza kuchezwa tarehe 29 ama tarehe 30 mwezi March 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Simba wakimaliza mechi hiyo watasafiri kuelekea nchini Misri, ambapo Simba mechi yao ya marejeano wataicheza tarehe 5 ama tarehe 6 pale Misri dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tunaona vilabu hivi vyote viwili Simba na Yanga vimeangukia katika moja ya vilabu vikubwa ambavyo vinafanya vizuri kwa sasa barani Afrika. Yanga wakiangukia kwa Mamelodi, Simba wakiangukia kwa Al Ahly. Bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comment la kutuambia kwa upande wako, je, kuelekea katika mechi hizi unaziona timu za Tanzania zikienda kufanya vizuri? Je, Simba na Yanga ni timu gani ambayo imepokea mzigo mzito sana katika hatua ya robo finali? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.